Vijana, alafu tuombe, niwape certificates wale viongozi, alafu tutoe sadaka twende nyumbani. Leo sina fujo mingi, sina maneno mengi, niko tu hivi venye unaniona. A very cool man. Bwana asifiwe. Tutasoma katika Mithali ya 3. Mithali 3. Proverbs chapter number 3. Mtu angetoka huko nyuma kuja kukaa kwa hii kiti. Huyu mama hataki kukaa. Wewe ungekaa. Mtu ameenda wapi? Anaenda enda wapi? Unajua huwa naomba Mungu siku moja anipe washirika wajae. Ndio ukitoka tu hivi mtu anakaa. Maneno ya kujifanyanga tumeenda haja gani? Uongo ndogo ndogo hivi sipendi. Neno la Mungu linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Neno la Bwana libarikiwe. Neno la Bwana libarikiwe. Baba wetu, asante kwa usomaji wa maandiko. Kristo Bwana, utubariki mchana wa leo. Tembea miongoni mwetu, tembea katika kanisa. Mamlaka yako ya mbinguni yaonekane. Ulinde kila mmoja ambaye amekanyaga mguu wake mahali hapa. Watetee, wainue, wahifadhi, wewe ni Bwana. Kwa Yesu Mwokozi tunaomba. Uliza mtu mmekaa na yeye, umeokoka kweli? Muulize tena. Mama Pamela Misoka ananiangalia hivi. Nauliza, uliza jirani yako, umeokoka kweli? Martha, huwezi uliza mtu. Huwezi uliza mtu, unanyamaza tu. Ukisema uliza jirani yako, husiana na mtu. Husiana na mtu, socialize with someone. Bwana asifiwe. Anakwambia aje? Na wewe ukimwangalia anakaa mtu ameokoka. Venye tu wewe umemwangalia, anakaa mtu ameokoka. Na muulize, hivi tu unafanya ni za watu wameokoka? Uliza vitu hizi vitu anafanya ni za watu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wokovu ni ile hali ya kujiachilia kwa Mungu. You just surrender to who? And allow God handle you. So wewe hizi vitu unafanya zinaonyesha umeokoka ama ni kujificha tu? Nashukuru Mungu kwa sababu matanga imetangazwa na wamesema washirika wameanza kutoa Kaini peke yake. Kumaanisha akifa mkichanga mtapatia familia yake, na zile zinaenda kwa kanisa hazitapatikana. Washirika hawana haja na kanisa, wako na haja na jinsi watazika.
Anashukuru vijana wameanza kugundua, wameanza kuchange. Wanasema utakuwa unaandika matanga kwanza ndio uandikishe nini? Unajua Waswahili husema pwagu hupata waguzi. Wakati walisema hapa Jumapili kuna washirika tunatoa kwa orodha. Si mmekimbia mkawaambia, na hata muwaambie tutawatoa. Hakuna kitu inazuia. Huwezi kutupima bangi. Hiyo mwaka huu nimekataa. Nutabugana, nutatunga fungu la kumi, ibe ni musanji mbaya. It's very simple. Unione mbaya, unichukie, hiyo ninasema kama nani? You don't come to church, you don't pay tithe, you are not a member. Amen. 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 Uza mtu muulize tumbo imejaa maji sasa. Mangana kaka chaka lioneka. Vitu vimeanza kumharibikia. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani anazungumza na vijana. Anawaambia kwamba vijana msikie mausia ya baba yenu. Abangele muhule amangana ga babinyu. Vijana msikie mambo wazazi wanawaambia. Umekuja mji wa mbali, msikie mausia ya baba zenu. Bwana asifiwe. Nashukuru wale mmesema mmefanya kakitu kwa baba zenu, sisi hatuna. Tumeamka tu tukakuta messages kidogo kwa simu, Happy Father's Day, Happy Father's Day. Hakuna ya mshirika wangu hata moja. Kwa hizo messages nimesoma zote, hakuna ya mshirika wangu. Uongo ni mbaya. Uongo ni mbaya. Hata hii Shemasi anawalazimisha pesa, hakuna. Hakuna Shemasi uborangiza kama bora hakuna. Unajua wakati Suleimani anazungumza na huyu kijana, anamwambia, anamuita jina zuri sana, mwanangu. Wale watu mmewahi ishi Mombasa, mnajua venye Waswahili huita mwanangu. Wamenya kuyo hivyo kweli. Saa zingine enda tembea Mombasa, ngube wenyine ukora kusendi uogelee ku Mombasa. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Nyinyi wote ni watoto wa nani? Nyinyi wote ni watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa huyu ni Mungu anakuzungumzia, uzishike sheria za nani? Na sheria za Mungu zinasemaje? Ya kwanza, abudu, usiabudu miungu mingine isipokuwa nani? Na si kuna wale mnaabudu miungu na mbeza muno, mumbeza kabisa na mwikaza muno. Na anasema zishike sheria zangu. Sheria ya pili inasemaje? Exodus what? 20 from 3 onwards. Sheria ya pili inasemaje? Sidi karibu kuja kaa hapa mbele. Watu wasione kiti yako imebaki hivyo, watafikiria ulijiondoa. Umeng'ang'ana, ametoka safari na amefika kanisani. Kuna watu wako na moyo na kanisa. Na wewe umeshinda tu kwa nyumba unatupimia hapo. Sheria ya pili inasemaje? You should not worship what? Usiabudu miungu mingine ama chochote ambacho kinafanana, cha kuchongwa, cha majini, cha wapi, usikiabudu. Na si kuna watu mnaviabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu afadhali asiombe lakini aende kununua Panadol. Kuna watu heri asiombe lakini asikomba likoke. Praise be to God. Yaani unaabudu hiyo.
Unaona hiyo ndio kitu cha nini? Cha muhimu. Anamwambia zishike sana sheria zangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Yeye ambaye anataka kuishi siku nyingi, zishike sheria za nani? Na kuna sheria inasema ilinde sana siku ya nini? Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Watch over the Sabbath day. Ilinde sana siku ya Sabato. Monya kuruo muhonga mba Jumapili kutwa subuhi mpaka hamugoroba. Ibeza mukere muhindira uhulandi. No humu nyona kimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu yao huyu. Amaramieri chibakasa na mukanisa. Naweza comfort. Umoro makuna msema kwa pastor, mimi ni mshiriki wa Darajani tu. Pastor, mimi siwezi hama, wewe huwezi hama. Lakini do you keep the Sabbath day holy? Unalinda siku ya Sabato. Wakati nikikuja hivi, nimepita hapa nikakuta makanisa zinabishana hapa, hapa chini tu. Hawa wanaimba na ngoma, hawa wanaimba na keyboard, hawa wanaimba na mikono. Yaani kila watu wanang'ang'ana yao ikuwe juu. Wanajaribu kulinda siku ya nini? Sabato. Wewe unalindia wapi yako? Nuhonji za mba wika. Balaka lizitivi babura. Wai TV na wala babura. Sasa yikamuza akupiramuza zimbaka. Na hata hana simu ya smartphone. Sasa ako na katululu. Sasa hata huwezi sema ako kwa simu. Ako tu. Yikamuza munde. Akonzera mza akona abuka. Abuka nyora wati sasa ndio lichoba ndani. Unajua unapokosa kuilinda siku ya Sabato inakufanya mfungwa. Sasa paka uogope hata kutembea. Ya kwamba unaweza tembea tufanye nini? Sasa unakaa tu ndani. Mpaka saa 10, umenya saa 10 bafuta. Sasa ndio unatembea nje. Yaani unakaa tu kama uko kwa nini? Kwa jela. Observe the laws of God. Watu ambao wamekombolewa, wameokoka, wanalinda siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapolinda sheria za Mungu, sheria hizi zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Yeye anayezilinda sheria za Mungu, siku zake zitaongezeka na atakuwa na amani na uzima. Haleluya. Haleluya. Mithali hii inasema katika 20:20, mtoto ambaye anamlaani mzazi wake siku zake zitakuwa ndogo, ama taa yake itazimika. Na kama analinda sheria za Mungu, neno la Mungu linasema siku zake zitaongezeka. So wanaheri wale ambao wanaheshimu sheria za Mungu, maana siku zao zitaongezeka. Lakini wamusurazi sheria za Nyasaye, masiku yenu ni kidogo. Sijakulaani, lakini Biblia ndio inasema atakayezilinda sheria amri za Mungu siku zake zitakuwa mingi katika dunia. Atakuwa na miaka ya uzima na amani. Atakuwa na vitu ambavyo watu wengine hawana. Yeye anayezilinda sheria za Mungu ana vitu watu wengine hawana. Haleluya. Huyu mtu ako na vipawa ambazo watu wa dunia hawana. Abeni bihanwa. Ako na vipawa, ako na talanta, ako na taaluma. Akisimama mbele za watu, akisimama nyumbani mwa Bwana, vipawa zake zinafanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Rehema na kweli zisifarakane. Mkifarakana ni kukosana. Rehema zisikosane na wewe. Rehema ziwe rafiki yako. Utembee karibu na rehema, utembee karibu na neema. Bwana akuneemeshe. Mahali wengine hawana neema, wewe upokee neema. Mahali wengine hawapiti, wewe uende upite. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko sensitive kwa mambo ya Mungu, Unaweza kusikiza maneno huyu dada alisema hapo, na hata kitabu alisoma, ndio nataka nisome niwaambie venye mtalinda kazi ya Mungu. Jumapili mbili nilisema hapa, kiongozi haukuji kanisani, nitakukuta. Wizada unaamua tu siwezi kwenda, siwezi fanya, siwezi, hatutaishi hivyo. Kama hutaki uongozi kuwa nini? Tusionekane kana kwamba tunakulazimishia. Hii ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa nini tukulazimishe? Kwa nini tukusukume tupeleke punda mtoni na tuiwekee mdomo kwa maji? Haiwezi. Haiwezi. Kama hautaki, wacha iwe hivyo. Wacha wewe na Mungu wako mfanye nini? Mpambane. Kwa sababu kazi ambayo tunafanya sio ya Amoga. So ukisema unagoma, haugomei mimi. Unakomea nani? Mungu. So kulidende muno lilafwa. Lidende mudarajani lakorani lafwa. Hatutaanza hii utoto ya kufanya fanya. Mutumba tumbila, mnatumba tumba nini hapa? Uongozi watu, kuna watu wanatamani. Kube na bantu bekomba. Ulabusale school superintendent ye. Kube na bantu bekomba bakoraza. Alafu wewe uanza kusema na wacha. Wacha. Uliona venye watu walikampeni wakitaka usidi. Bale banga. Tisa. Sote tuko kwa huyu anakuja na sera zake. Mimi nitafanya hivi. Mimi ndio natoshea. Sasa wewe hii yako tumekupea tu. Huja campaign. Alafu unaanza kisirani. Haukuji kanisa, hautaki kufanya kazi, ati umesumba. Unasumba nini? Mundu murahi yasumba da. Karibu chima nubali kidogo. Mwameka na azanjo. Hapana kona ugei nagiramba ugei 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 ukubu ugei wenya kukuleke. Kwa sababu ni kidogo. Sasa sisi tukuachie wewe ukule peke yako. Unajua kama ulizaliwa kwa familia ya watoto wengi, unaweza jua hii scenario. Na mlikuwa mnaenda shuleni mnashinda na njaa. Alafu mnakuja jioni ile chakula yenye iko ni yako ka ugali mkorogoro. Sasa isa ya baruga mundu yisunda hakuna. Mko tu hapo, mko tu hapo. Saa zingine mama wangegawa mboga kabla ya kutoa ugali. Munda akona nako mimi na zile zetu kuza mule. Kwa sababu wakiweka ugali hapa kama hawajapeana mboga, mboga zitakuta ugali wapi? Kwa tumbo. Kali bantu balinda kusikuza da. Unanyola mameka ni uchima bura bukolini. Sasa walikuwa wanakupea mboga ukaekae na. Sasa mboga ungekula. Ungeshikilia. Unashikilia tu na mwenza. Alafu mama anamwaga hii ugali kwa tray. Unaona kitambo yeye akuje. Watu wanasonga. So kama Mungu amekupa neema hiyo, tumikia nani? Work for God. Tumikieni Mungu. Wacheni kuleta lidende kanisani. Na lidende lya bantu bahindi ni libi sana. Afadhali lidende ly'umwana. Mtoto huyo anafanya hivyo nuna ndakukupa na ananyoroka. Mundu muhindi numukube hai. Huwezi. Huyu ni mtu ako na bibi, huyu ni mtu ako na bwana. Ukisema umupika anakuambia nitaambia bwana yangu. Bwana ya mtu akisikia umepiga bibi yake, hii kanisa hata itafunga. Kwa nini mumeguza bibi yangu? Mbena mangana. Hata girlfriend, boyfriend asikie umeguza, atakuja hapa. Lakini Bwana anasema miaka zenu rehema na kweli zisifarakane nawe, zifungeni shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Rehema ziandikwe kwa kibao cha moyo wako, zimbabasi zibe muyibe. Kuwa na moyo wa rehema, wahurumie wengine, waonee wenzako huruma, wanateseka, waonee huruma.
Haleluya. Usione tu mambo yako sawa, onea wenzako huruma. Babelele. Wahurumie. Wako kwa shida, wahurumie. Wacha kuwa na moyo wa jiwe, moyo wa mawe. Unasema wacha, wacha, wahurumie. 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 Jana wale watoto walitolewa ndusu wakizikwa. Idara yote, the whole village was in mourning. Wale watano walikufia hapo, walizikwa na masanduku zinafanana white. Watu walikuwa wanashindwa kuongea kwa hiyo matanga. Hata wakubwa wabunge wanachukua mic wanasema, hii sasa tunaweza sema nini? Hata kama unajua kucheka, unaweza enda mahali kama hapo ucheke. Aliniba ziseko zaba muyibe zile za setani. Uende hapo bantu si barakuisha. Hata wataona huyu ni mwenda. Kuna mahali pa kucheka na kuna mahali pa hufai kufanya nini? Kucheka. Bwana asifiwe. Saa zingine watu wakiwa kwa dhambi wahurumieni. Babereli mbone Nyasaye konya bangelaba. Kwa sababu wanafanya vitu ambazo hazimpendezi Mungu. Na wanaendelea tu kufanya. Hawajali. Yesu isomi. Anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Upate kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za nani? Wamama wazuri wanahurumia wenzao, wanaume wazuri wanahurumia wenzao. Huyu mwanaume bibi alimwacha, muhurumie, muhurumie, mwambie ndugu yangu inafanyika hivyo, kali Amerika hiyo barekana, lakini tulia. Kali Amerika si hapa Kenya tu, kali Amerika bantu baleka abantu. Unakuwa tu na mtu vizuri asubuhi, unaenda kazi, ukirudi mtu yakora na umerudi na matumaini, umenunua tuseme kama tumbo quarter. Unaona hata bila madam matumbo agarombe, unakuta mlango munda bura. Mtu juzi amekompea maisha akasema, angalia kitu kinatenganisha watu, kitu kidogo, ujumbe mfupi, SMS. Munda atumiza musimu yo mundu wao, I love you. Hiyo tu, hiyo tu unatoka ujumbe mfupi. Na ukiangalia hiyo boma mmetoka nayo mbali, umeng'ang'ana, umeinvest, hata hiyo nyumba vitu mingi ni yako. Ulekera wininzu yoyo, ulekera wina. Assume ndio sababu saa zingine wanasemanga wachana na simu ya mtu. Mundu waone kaza yako rendi. Kali numuronda. Akijua unaangaliana sasa atafuta. Anasoma na anafanya nini? Hii mambo tunajua. Hii age tunaielewa. Ndio unakuta simu zetu ziko na password tatu. Kuna password ya kufungua, kuna ya kwenda kwa WhatsApp, kuna ya kwenda password kila kona, password, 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 password. Yaani hizo ni siri zinafichwa. Ukitaka peace wewe wachana nayo. Ibe bakuhoza kuri ubehoda. Uboreza mundu ulinyora muno. Mundu yiza muno. Kurakwa na yehena. Bwana asifiwe. Mama alifundisha hapa jana akasema kama mwanaume ameenda amezaa watoto nje. Niliwahi sikia hii neno kwa matanga ya anko yangu. Bibi yake aliposimama kushuhudia alisema, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ng'ombe nizi mchayo mukeronda. Kwe ng'ombe wayazia. Ijirishi yatuma zing'ombe zindi wenera. Sasa bimoli ndio razi nibikorandi. Ngunge bimoli bandu hawa.
Basi akasema mama ya hizi vimoli kuje. Huyo pastor aliita wanaume wa aina hiyo isoro. Isoro. Bantu basaza balani zisoro. So akasema huyu mwanaume si amekufa. Sasa wamama wanakuja na watoto wanasukuma kwa laini. Mzee anaenda kuzikwa, so ulaza barumba bana mulai. Ikira londa ku, ikira londa ku tia pakahara. Yaani huyu mtoto aenda kuzika nani? Na hakuwa anasema. Na wazee wamekanyagia tu. Hasemi niko na watoto hapa. Sema, hakuna kitu mtu atakufanya. Wewe bora kale bako nani? Atula mwibe. Bora za bana babeya ha. Mundu mkero ba manyange bana wako nani? Ibe ni soro. Juu ulienda huko ukiona. Huku lazimishwa, huku shikwa. Ulijipeleka tu mwenyewe. Ambia tu bibi yako yenyewe nilienda huku nje bantu basaza bagenda genda na ndayibura ba. Lwani unaona ni biza hano ubakaribisha. Sasa huyu mama akishaona watoto wanasukumwa kwa laini, sasa wamezika mzee anasema haya, wamama wa hao watoto kuje. Je. Ahami boku kwa sanga. Ahami. Alafu anawaambia boma ya isoro yetu ni hii. Lakini mwenye anataka kukaa afanye nini? Akae. Kura mimi na nazahani. Na mwenye unaona huwezi, fanya nini? Hakuna mama atakaa. Hakuna. Hakuna. Mama anaona huyu anatukaribisha. Huyu atatumaliza. Hakuna mtu atakaa. Hata mwenye alikuwa anasukuma watoto kwa laini hawezi kaa. Anaona nani huyu anatukaribisha? Ako na mpango. Na wewe umewakaribisha tu kiroho safi ya kwamba kuja mwayi bora bana hano mkore mmenye. Wanasema hapana, hapana, hapana. Tulileta tu watoto waone baba yao akizikwa, sisi tunafanya nini? Na wanaenda wanakuachia boma. Alafu unaenda kwa kaburi unaambia soro isoro, maneno yako imejulikana, hata kama umeenda ulikuwa mtu mbaya wa mehera. Somee hata akiwa wapi. Father's Day, wanaume tulinde wamama hawa. Msitake tu kuitwa be a father for real. Waacha kulelewa watoto. Lea watoto wako wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume mzuri ni yule wa kujukumika. Anajua mwana na Ibrahimu silingi 500 zikoleje. Mwana nwembe. Huyu mtoto siku ile atapata vitu, utamwambia kuna 500 yangu kwa maisha yako. Kuna maziwa nilifanya nini? Lakini wewe umetelekeza mtoto huyo. Hata hakujui. Ambia bibi yako kuna mahali nilienda zizako la mwana wene. Enda shinda huko. Ona mtoto, cheza na mtoto. Mtoto ajue huyu ndio baba. Wamama, ambieni wazee wenu kama umeolewa na watoto waambie ukweli. Waacha kuambia watoto baba alikufa na tuko hai. Sisi tuko hai. Wacheni kusema tulifanya nini? Tuko hapa, muambie watoto tuko. Bwana asifiwe. Mwanangu, zishike sheria za nani? Za Mungu. Matumaini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ubike isubira lyo mu Bwana. Mtumainie Mungu. Don't trust in other things. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnabeba hii kanisa ujinga sana. Na ninawaona na nimewaona miaka mingi. Na nimejaribu kuomba utoke, hata utoki. Mnabeba hii kanisa na madharau. Mnakuja hapa Jumapili moja, Jumapili nyingine mnateremka huku chini. Na nyinyi siku moja mtanipata huko. Olaze ndakuwa mziza hiyo, ndakolie investigation ndamanyia. Siku moja mtanipata huko. Na ninataka kuenda mpaka tupatane huko. Nijue ni wapi hapa mnapeleka sadaka. Na si mnakutana huko. Sasa hii mwaka iko mumanyida. Na kweli mnakutana wapi?
Ni huku chini. Tena mnatoka huko unasema ai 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 ai, kumbe hata wewe unakujaga huko bwana. Darajani tu tumeweka huko majina. Na kweli mmeweka hapa nini? Karani watu kama hao nitolee kwa register. They are not useful to us. Toa hao watu, wacha waende. Endeni tu mkuwe washirika wa huko. Mara moja ifanye nini? Ishe. Wacha tuanza fresh. Bwana asifiwe. Wacha kuchanganya changanya. Hata bibi ukikua wewe ndio unatoka toka kwa nyumba. Unaenda huku, unarudi huku, utaharibika. Uso yako tutaonea kwa uso, utaharibika. Hata huko kwetu wanasemanga jogoo linakuwa kwa boma moja. Idayo idali mumezi ngoko zidali. Zidayo zibe muzibaga. Ziruma ruma ingo kindali ingo kinditera mbuyu maraida. Wamama, wacha kuruka ruka. Wacha usherati ya makanisa. Na ndio sababu shida zako haziishi. Nyasaye akuhenza arola mundu ni mundu mukoya. Hauna msimamo. Hauamini ukiombewa hapa utapona. Na hata huko kwenye unaombewa pia hauponi. Gira ndo razo kigenda nizipana do mubaga. Ugenda za nimi mira mubaga, ugenda za wamenya za ulaza mubaga nutuzi. Mtu alisema hapa jana tuwachane na baga zenu. Kweli nimegundua hizi baga zenu ziko na matembe ndani, ziko na mili ndani, ziko na mizizi. Ama tutoe bag moja hapa muone. Mnasema nini? Leta yako tutoe. Yako iko wapi? Ama ni leo umejua nitasema ukawacha vitu nyumbani. Umejua leo unakuja kanisani ukaona rekandeke mule. Lakini kesho tu ukienda kazini umerudisha. Wekeni matumaini yenu kwa nani? Don't trust in earthly things. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Akili za mwanadamu zinadanganya. Ukitegemea akili zako zitakudanganya uko sawa, kumbe hauko sawa. Funua Wakolosai. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuka pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana libarikiwe. Bwana anazungumza na watu wa Kolosai. Paulo anazungumza na watu wa Kolosai, anawaambia ya kwamba kuna maisha mapya katika Kristo. Watu ambao wamejazwa na Kristo, watu ambao wamekombolewa na Bwana, maisha yao yamebadilika, maisha yao yamefanyika mapya. Watu ambao wanazilinda sheria za Bwana, maisha yao yamebadilika. Hata akitembea unaona huyu mtu maisha yake yamebadilika. Akisema ndio, unaona ndio yake ni ndio. Akisema la, unaona la yake ni la. Huyu mtu maisha yake yamebadilika, amefufuliwa na Kristo. Maana Yesu alikufa akaenda na dhambi zetu, akasema nimebeba mizigo yenu, akasema yote yamekwisha, na ninapoenda kaburini ninaenda kuleta funguo ya mamlaka. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu ameenda kutubadilishia maisha. Maisha yangu yanabadilishwa. Wale ambao wanamjua Bwana maisha yao yanabadilishwa. Wale ambao wanamuelewa Bwana maisha yao yanabadilishwa. Wale ambao wanamuelewa Mungu maisha yao yanabadilishwa. Natangaza mahali hapa, maisha ya mtu yabadilike, maisha ya kijana yabadilike, maisha ya mama yabadilike, maisha ya mzee yabadilike, maisha ya kanisa yabadilike. Haleluya, haleluya, haleluya! Maisha ya mtu yabadilike. Yesu amekufa Dhambi zangu. Haleluya. Hey, haleluya. Hey, haleluya. Anasema alikufa na dhambi zako ili maisha yako yabadilike. Leo hii ninatangaza vijana wa Darajani, Yesu atembee pamoja nanyi, maisha yenu yabadilike, maisha yenu yabadilike. Wamama wa Darajani, Yesu atembee nanyi, maisha yenu yabadilike. Nasema maisha yabadilike, nasema maisha yabadilike, natangaza maisha yabadilike. Roho wa Bwana wainue, Roho wa Bwana watembelee, Roho wa Bwana waguse, Roho wa Bwana watawale. Wewe Nyasaye ngonya, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao. Wachilia utukufu hiyo, wachilia pawa hiyo, wachilia nguvu zao. Baba badilisha, Baba badilisha, Roho badilisha, Roho badilisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu aliko Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yatafuteni yaliyo ya wapi? Kwa nini tumepotea kwa kutafuta ya chini? Kwa nini tumepotea kwa kutafuta vitina? Kwa nini tumepotea kwa kutafuta mambo ya watu? Biblia inasema tafuteni yaliyo ya wapi? Bwana asifiwe. Ni nani aliye waroga? Mlianza na roho, sasa mnamaliza na nini? Ukiona unaweza kaa kwa nyumba Jumapili ishe na wajanga na roho, umeanza kumalizia kwa mwili, umeanza kuenda kwa mwili, umeanza kuacha mambo ya kimbinguni, unafuata mambo ya dunia. Ninatangaza mahali hapa, nataka mama ambaye ako na moyo, hata kama wamekusema injili iendelee, hata kama wamekukataa injili iendelee, hata kama hawakupendi injili iendelee. Nasema injili iendelee, natangaza injili iendelee, neno la Bwana liendelee, neno la Bwana liendelee. Wewe Nyasaye wange, saidia wamama hawa, saidia vijana hawa, saidia wazee hawa, saidia Darajani, injili iendelee, injili iendelee, injili iendelee. Haleluya! Yatafuteni yaliyo ya wapi? Wachana na mambo ya dunia, wachana na vitu vya dunia. Tafuteni yaliyo ya juu, tafuteni vipawa za kiroho, tafuteni mambo ya mbinguni, tafuteni mambo yatawasaidia, tafuteni mambo ya mbinguni. Natangaza Darajani, tafuteni mambo ya mbinguni. Mumetafuta waganga, wamewagangua, mumewapea pesa zenu na hakuna kitu mumepata. Haleluya! Pande hii Bwana asifiwe. Haleluya. Mumepeleka pesa zenu na hakuna kitu mumepata. Mumewacha Mungu wa kweli. Danieli anasema ninamjua Mungu wangu ambaye nimemthibitisha, hajawahi niwacha, hajawahi niwacha, hajawahi niwacha. Wapendwa, hata muende wote, nitashikilia Mungu wangu. Yeye ninamjua, yeye ninamuelewa, yeye ninamjua, hajawahi niwacha, hajawahi niwacha, hajawahi niwacha. Hey, haleluya, hey, haleluya, hey, haleluya. Jehova hajawahi niwacha. Haleluya. Fanya ukizurura.
Hori.
Nitasema jina lako litolewe kwa kitabu cha hapa na hakuna kitu utanifanya. Wacha siku maneno ya kupata ndio utajua jina lako lilitoka hapa. Huwezi kushinda ukituchanganya. Unaenda huko unarokota miroho za huko unalete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hapa hakuna Mungu? Yesu isome. Bwana asifiwe. Nyasaye Abrahamu. Kwa nini hawa wasichana wanaleta mchezo kanisani? Kwa nini hawa mama mnaleta mchezo hapa? Mmewacha kutafuta mambo ya kiroho. Nuudo kama no sara da. Na kuona tu.
Tukisema haya twende mbele za Mungu, huko tu hauna cha kusema. Usingira muno kuli musara kwistima. Ukifika huko unatolewa viatu. Bula muleka viatu mu mulyango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unataka muende mwambie huyu jirani yako, huyu jirani yako hapo mkono ya left, huyu ndio anakumaliza. Wachana na ujanja na ukora, tafuta mambo ya mbinguni. Unaweza zungumza na Mungu peke yako, unaweza ongea na Baba mwenyewe. Wacha Jehova akuzungumzie, wacha Rabi akuzungumzie. Natangaza Yesu yuko hapa, anaweza nena na wewe. Tafuta mambo ya mbinguni, tafuta mambo ya kiroho, tafuta mambo ya kiroho. Wewe Nyasaye wange, wainulie watu hawa, wainulie nabii, wainulie Manzia, wainue Jehova, wajue mambo ya kiroho, wajue mambo ya kiroho, wajue mambo ya kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya! Wainulie Bwana, waone mambo ya kiroho. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mawazo yenu yafikirie mambo ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Uko kanisani lakini mawazo yako nje. Uko kanisani lakini mawazo yako kwa girlfriend. Uko kanisani lakini mawazo yako kwa jikoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Bana ba roho bagenda mu roho. Bana b'umulikuru bamanye ziluka z'umulikuru. Bana ba Nyasaye bamanye zindimi z'umwikuru. Bamoroma zindimi z'umulikuru. Bamoroma n'abantu bo mwikuru. Hawaongei na watu wa duniani, wanaunganisha mitambo zao. Ninatangaza mahali hapa leo, Bwana anza kuunganisha mitambo. Pia anza kuunganisha mitambo. Anza kuunganisha mitambo. Anza connection za mbinguni. Baba tembea mahali hapa. Baba tembea mahali hapa. Baba tembea mahali hapa. Baba tembea mahali hapa. Lete laini hiyo. Lete laini hiyo. Lete laini hiyo. Ya kiroho lete. Ya unabii lete. Lete laini hiyo. Lete laini hiyo. Baba wachilia. Baba wachilia. Baba wachilia. Baba wachilia. Haleluya. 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 Baba wachilia laini hiyo. Laini ya mbinguni ishuke sasa. Hata ndege wanaelewa lugha zao, na watu wa kiroho wanaelewa lugha yao. Haleluya. Oh, haleluya. Oi, haleluya. Bana wa roho waelewa lugha za roho. Bana wa Nyasaye waelewa lugha ya Nyasaye. Bana wa Nyasaye waelewa lugha za mbinguni. Toeni mawazo duniani, inueni mawazo mbinguni. Inueni mawazo mbinguni. Toeni mawazo hapa, inua mawazo mbinguni. Inua mawazo mbinguni. Ibukana haleluya. Umwami haleluya. Baro haleluya. Oi haleluya. Yafikirieni ya mbinguni. Wacheni kufikiria mambo ya duniani, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. When you died to sin, your life has been hidden in Christ through God. Bwana ameweka uhai wenu. Wakati uliwachana na dhambi, ulikufa kwa dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie, Mungu akuongoze, Mungu akuinue. Fikiria mambo ya mbinguni, fikiria mambo ya mbinguni. Mahali Yesu amekaa, fikiria mambo ya mbinguni. Mahali Yesu anatungojea, fikiria mambo ya mbinguni. Biblia inasema Yesu amekaa mkono wa kuume wa Baba, anatuombea. Mimi Yesu ananiombea. Amen.
Amen.
Amen. Mtu ameimba wimbo Papa sana, anasema ya dunia nimeonja, hayana nini? This world has nothing to offer to you.
Yes.
But the heavens has everything to offer to you. Yesu akasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, na haya mengine yote. Haleluya. Tafuteni kwanza nini? Mwimbaji mmoja akaimba akasema, nimetembea kote kote, nimezunguka
Kote kote,
Yaani hakuna na hata wahi fanya nini? Nimetembea. Nimetembea. Kama ni Kibera nimetembea. Kama ni Kawangware nimetembea. Kama ni Mombasa Loliondo nimetembea. Kama ni wapi nimetembea, lakini sijawahi pata mahali ambapo kuna utulivu kama kwa Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Sema amen. Lwa Yesu aliloleka kandi naize ndakaloleke nanga ye. Wakati Yesu atafunuliwa, hata nami nitafunuliwa na yeye katika utukufu. Sema amen. Watu wanaweza ona sura yako imeharibika. Watu wanaweza ona maisha yako ni hovyo, lakini Bwana atakapofunuliwa hata na wewe utafunuliwa. Nasema hata na wewe utafunuliwa. Tangaza, hata na wewe utafunuliwa. Narudia, hata na wewe utafunuliwa. Hautafunuliwa tu, bali utafunuliwa katika utukufu. Mtu mwingine akaimba akasema, imulikairwa ya mbonya
ni mukono gubuyanzi yanduriza mushisuni nzizo minya ya mbonya
yatuliza izo kainze shirikumanya ayayanza bumshibala
kumanya yayanza nabuka mulikairwa ya mbonya
anu mukono oh.
buyanzi yanduriza mushisuni nzizo minya ya mbonya.
Yesu amenitoa gizani. Yesu amenitoa kwa vitu vya dunia. Yesu amenitoa kwa mambo ya dunia. Sasa niko kwa mwangaza wa Bwana. Sitaogopa mambo ya dunia. Sitaogopa mipango zao. Sitaogopa mambo yao. Yesu amenitoa huko. Yesu amenitoa huko. Yesu amenitoa huko. Natangazia mtu mahali hapa, wewe aliyekombolewa, Yesu amekutoa kwa shida. Yesu amekutoa kwa shida. Yesu amekutoa kwa shida. Natangaza darajani kuna kuinuliwa tena, kuna kubarikiwa tena. Utaona utukufu, utaona baraka. Ibuka, haleluya. Umami, haleluya. Baro, haleluya. Uli, haleluya. Nimetolewa kwa dhambi. Yesu amebeba shida zangu. Yesu amebeba mizigo yangu. Amesema, mwanangu njoo. Sitaogopa tena. Amen. Sitaogopa tena. Na hata ukinitisha siogopi. Yesu amenikomboa. Kuza mwenzako mwambie, Bwana nimekombolewa. Unajua kuna wengine hawataki wasikie umekombolewa. Kuna wale mmekaa na wao wanafikiria wewe utaenda jehanamu. Waambie jehanamu sio sehemu yangu, ninaenda kwa Bwana. Waambie jehanamu mnaniwazia hapo sitaenda tena, ninaenda kwa Bwana. Waambie jehanamu mnayonipangia hiyo sio sehemu yangu, ninainuliwa na Bwana, ninainuliwa na Bwana, ninainuliwa na Bwana, ninainuliwa na Bwana. Natembea kwa mwangaza, ngendapo murabu, natembea kwa mwangaza, mwangaza wa Bwana, natembea kwa mwangaza, mwangaza wa Bwana. Uri Nyasaye wangu, nisaidie Baba. Washa taa hiyo, washa taa ya roho, washa taa ya mbinguni.
Washa taa ya mbinguni, mulika mahali hapa, mulika mahali hapa. Yehova, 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 mulika, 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 mulika. Fire, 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 fire. Baba mulika, Baba mulika, Baba mulika. Ndio hiyo, ndio hiyo. Tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Yehova, Yehova, Yehova. Fire, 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 fire. Ndio hiyo. Inuliwa. Fire, fire. Ndio hiyo. Tembea, tembea. Katika jina la Yesu. Fire, fire, fire. Ndio hiyo. Nainuliwa. Fire, nainuliwa. Baba, nainuliwa. Jehova, nainuliwa. Jehova, nainuliwa. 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 Yehova, Yehova, Yehova. Power, power, power. Nijaze, nijaze, nijaze. Jaza mahali hapa, jaza mahali hapa, jaza mahali hapa, jaza mahali hapa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Fire, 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 fire. Bwana, fungua laini hiyo, fungua laini, fungua laini hiyo, fungua laini hiyo, fungua laini hiyo, fungua. Tembea Baba, tembea Baba, tembea Baba, tembea Baba. Rabi, Rabi, tembea sasa, tembea sasa. Inua mama huyo, inua mama huyo, inua msichana huyo. Fire, fire, ndio hiyo, wajaze, ndio hiyo, wajaze, ndio hiyo, wainue, ndio hiyo, wainue, ndio hiyo, wainue, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea sasa, pokea sasa. Nguvu za Bwana, nguvu za Roho, nguvu za Roho. Inuliwa, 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 inuliwa.
Hallelujah. Hallelujah, Bwana.
Baba tusaidie.
Asante Bwana.
Baba tembea na wao. Baba tembea na wao. Natangaza mahali hapa. Achilia nguvu hiyo. Achilia nguvu hiyo. Achilia nguvu hiyo. Nguvu za Roho. Nguvu za Roho. Nifungie hiyo mlango. Nifungie hiyo mlango. Tunataka tukombolewe. Nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana. Nguvu za Roho. Nguvu za Bwana. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. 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 Nimekombolewa. Nimekombolewa. Nimeinuliwa na Bwana. Nimeinuliwa. Yehova. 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 Tembea hapa. Tembea hapa. Tembea hapa. Tembea. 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 Sema fire. Sema fire. Sema fire. Ita fire. Ita moto hiyo. Moto wa Bwana. Moto wa Bwana. Kamata sasa. Kamata sasa. Kamata sasa. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Tembea. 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 Tembea.
Hallelujah. Hallelujah, Bwana.
Baba, wameshikwa, wametekwa nyara. Leo tunawaachilia. Leo tunatuma moto, unachoma minyororo hiyo, unachoma minyororo hiyo. Baba, kata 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 minyororo hiyo, kata minyororo hiyo, kata minyororo hiyo, kata kata minyororo, kata kata minyororo. Natuma power, natuma fire, natuma fire, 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 fire. Moto wa Bwana, choma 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 choma. Yeah. Choma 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 choma.
Za kiroho, natangaza lugha za kiroho, natangaza lugha za kiroho. Roho wa Bwana nena mahali hapa, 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 nena mahali hapa, nena mahali hapa. Ndio hiyo, ndio hiyo. Roho anashughulika, Roho anashughulika. Nguvu za Bwana zinawashukia, nguvu za Bwana. Inulia Bwana moyo wako wewe, inua moyo wako, inua moyo wako. Bwana amesema, ninyi Wagalatia, ni nani aliwaroga? Ninyi Wagalatia, nani aliwaroga? Inua Bwana, inua Bwana. Wewe chomoka, wewe tembea, tembea kwa laini, laini ya kiroho, tembea kwa laini, laini ya kiroho, tembea, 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 wewe, tembea. Omba baba, omba mama yangu, omba dada, omba, omba, tuombe, tuombe, tuombe. Tafuta uwezo, tafuta fire, tafuta power, tafuta power. Ita Bwana, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana, ita Bwana. Kuna vitu vinafanyika mahali hapa, kuna mambo yanabadilika, kuna mambo yanabadilika. Yesu anabadilisha sasa, Yesu anabadilisha sasa, Yesu anabadilisha sasa. Kuna nguvu zinashuka, kuna nguvu zinashuka, kuna nguvu za Bwana, nguvu za Roho zinashuka mahali hapa, zinashuka mahali hapa, zinashuka mahali hapa. Nguvu za Bwana zinashuka, nguvu za Bwana zinashuka, nguvu za Bwana zinashuka, nguvu za Bwana zinashuka. Ita, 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 ita jina la Bwana, ita jina la Bwana. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Ita, ita mama, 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 ita, ita, ita jina hilo, jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara, jina la Yesu ni ngome imara. Kuna mtu anainuliwa, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanafunguliwa mahali hapa, kuna watu Bwana anawafungua, kuna watu Bwana anafungua. Funguliwa mama, funguliwa mama, funguliwa dada yangu, funguliwa, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa, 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 funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa mama, mama, mama. Bwana nyamaza hapa, Bwana nyamaza, Bwana angalia nini, ambia Bwana, ambia Bwana, ita Bwana kwa sauti yako, ita Bwana, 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 ita Bwana. Hangaika na Bwana, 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 hangaika na Bwana. Ita jina la Bwana, ita jina la Bwana. Hey! Hey, Daddy. Oh Yehova, oh Yehova, oh Yehova, wametuwazia hata mito, wametuwazia maajali. Leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa misukumo ya giza, misukumo.
Watu wanaomba wewe umenyamaza, unataka utoke hapa uende kwa maombi ingine. Hapa tunaomba unaniangalia, hapa tunaomba unanisikiza. Watu wanaomba uwezi omba, watu wanaomba uwezi omba. Unataka uende uombewe, unataka uende ukanguliwe. Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na Yesu. Kombolewa, kombolewa, kombolewa kwa mitego hiyo. Kombolewa, kombolewa, kombolewa kwa mipango zao. Kombolewa, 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 kombolewa. Wanawinda jamii yako leo unakombolewa. Wanawinda watoto wako leo wanakombolewa. Wanawinda mzee wako leo unakombolewa. Wanawinda kanisa hili leo tunakombolewa. Nasema tunakombolewa. Natangaza tunakombolewa. Narudia tunakombolewa. Nasema tunakombolewa. Nasema tunakombolewa. Natangaza tunakombolewa.
Katika uvuli wa mauti Bwana, unaondoa watu wako Baba katika bonde la uvuli wa mauti, unawatoa katika mauti Bwana, unawatoa katika mauti Baba,
Wacha kujifanya muungwana hapa.